Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunaadhimisha misa hii ya sakramenti ya kipaimara tukiwa karibu sana, karibu sana na adhimisho la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika fumbo hilo la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani nafsi ya pili ya Mungu wa milele kutua binadamu na kuzaliwa kama mwanadamu, yamepita mambo ya pekee pekee hapo ambayo yalichaguliwa na Mungu, ambayo ndio ambayo tunasikia kwenye Injili ya leo, magumu kidogo. Hiyo namna ambayo Bikira Maria anapata taarifa kwamba atakuwa amepata neema kwa Mungu na atachukua mimba na atamzaa mwana na atamuita jina lake kitakatifu mwana wa Mungu. Yaani mambo ya pekee pekee yamepita hapo, lakini yote kwa yote mapenzi ya Mungu yametimizwa kama alivyonuia, yamekuwa hivyo. Yalikuwa ni mambo magumu sana kwa mwanadamu kuyaelewa, na hata kwa mama Bikira Maria yalikuwa mazito sana, lakini kule baadaye amejikabidhi kwa Bwana, ameitupa mikononi mwa Mungu kabisa kabisa na kusema, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama alivyonena. Mambo ambayo malaika Gabrieli alikuwa anamueleza yalimshangaza sana, lakini kule mwishoni malaika anamwambia Maria, usishangae hivyo, maana hapa uko katika matendo makuu ya Mungu. Mungu yuko anazungumza na wewe. Mungu yuko anajiandaa kutenda matendo makuu katika nafsi yako. Kwa hivyo usishangae hivyo, kwani hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yale mambo yalikuwa mageni sana, mazito sana kwa nafsi ya Maria kuyapokea, yalivyokuja kwa ghafla ghafla bila matazamio, mambo ya ajabu ajabu. Lakini malaika anamwambia, pamoja na hayo, ni kweli hayo mambo ni mageni, ni mazito katika nafsi yako, na namna ambayo yatatekelezwa katika nafsi yako ni ngumu, lakini hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Umwamini Mungu. Na Bikira Maria akasarenda, akajitupa mikononi mwa Mungu kabisa kabisa, kwa imani kuu, unyenyekevu mkuu na utii mkuu, akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitende kwangu kama anavyonena. Yaani pale amejiachia kabisa, hakuwa tena na chochote alichokiacha. Kila kitu amemwachia Mungu. Ndugu zangu, kuna fundisho kubwa sana hapa, hata kwetu nyinyi watoto wapendwa, nyinyi bado ni wadogo sana, mnaanza maisha, mtapita katika mapito mbalimbali na mtapita huko kama Wakristo, kama binadamu, lakini daima katika mahangaiko, katika mateso, katika kutoelewa mambo fulani fulani, jidhaminisheni kwa Mungu, jitupeni kabisa, jitupeni kabisa mikononi mwa Mungu, mkiwa mnajua kwamba kama malaika anavyosema leo, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. La maana tu ni kuwa na imani ya kina kabisa kabisa kwa Mungu kwamba anaweza, anaweza, hakuna ambalo hawezi. Tatizo liko hapo. Mara nyingi sana tunamwita Mungu Mungu, lakini hatumwamini. Kuna wakati fulani Mungu alitokea watu fulani akawaambia, nyinyi mnaniita Mnaniita Mungu Mwenyezi, Mungu mkuu, Mungu Mwenyezi mweza yote, lakini hamniamini. Yaani mnaniita Mungu mweza yote, lakini hamniamini. Unaona eh? Kuna dunia mbili hapo. Upande mmoja tunamuita sana Mungu, Mungu Mwenyezi mweza yote, tunasema tu, lakini bila imani tunasema, tunaweza kusema mara nyingi sana Mungu Mwenyezi mweza yote. Tunasoma kwenye vitabu, nyimbo zetu waimbaji tunaimba tu Mungu Mwenyezi mweza yote, ambaye hashindwi, anaweza, hawezi, anaweza, anaweza, hawezi, anaweza. Je, unaamini kabisa kwamba anaweza? Shida iko hapo kwa kanisa. Ndio maana Mungu akatokea watu fulani akaambia, nyinyi mna shida, mnanitangaza sana Mungu Mwenyezi anayeweza yote, lakini hamniamini. Mnaposema Mungu Mwenyezi anaweza yote, ni maneno tu, ni maneno mazuri tu, ni nyimbo nzuri tu, lakini hamniamini. Hamwamini hivyo kutoka moyoni kwamba Mungu ni mweza yote. Sasa ndugu zangu, imani, imani ya dhati kwa Mungu kwamba ni Mungu Mwenyezi mweza yote, na ndivyo ilivyo. Tuamini hivyo kwa dhati kabisa kutoka moyoni, na atafanya maajabu kwetu kama alivyofanya kwa Mama Bikira Maria. Kwa Mama Bikira Maria, Mama Bikira Maria ameuliza maswali pale, akafikia mahali akasarenda, akajitupa kabisa mikononi mwa Mungu, akasema na yawe yawepo, Mungu ni Mungu. Basi na yakatendwa matendo makuu ya Mungu katika nafsi ya Bikira Maria, na Bikira Maria hapo akawa ameshinda kwamba alitekeleza kikamilifu kama Mungu alivyopenda yatekelezwe, yakatekelezwa katika nafsi yake. Na uone tangu wakati ule Bikira Maria akapata heshima kubwa sana. Yaani katika ulimwengu huu kumwacha Mungu, kumwacha Yesu, kumwacha Roho Mtakatifu, hakuna kiumbe chochote kinachoinuliwa na kuimbiwa masifu kama Mama Bikira Maria. Kwa sababu gani? Aliamini kwa dhati kabisa, akajitupa miguuni kwa Mungu kwamba mimi ni kijakazi wako na afanyike kwangu unayopenda, na yakafanyika mambo ya ajabu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongezee zawadi ya imani thabiti, imani ya kina, imani isiyo na mahangaiko, imani isiyo na makandokando kwa Mungu Mwenyezi. Na chochote tunachomwomba tutakipata. Chochote Mungu anaweza. Ameweza kwa Mama Bikira Maria kufanya makuu. Na kwetu kama tunamwamini kwa dhati kabisa, bila makandokando, haya ushirikina, haya uchawi, hayo ya matambiko, hayo ya kutafuta misaada katika nguvu za aina yoyote dunia hii, kama tunamwamini bila makandokando yoyote, mioyo yetu tunampa yeye tu, atafanya mambo ya ajabu kwetu. Watoto wapendwa, tunawaomba muwe na imani ya dhati kwa Mungu, mumwamini Mungu. Mmesikia malaika anamwambia hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, yeye anaweza yote, anachohitaji tu kumwamini. Na Mama Bikira Maria alivyofanya hivyo, akamwamini kwa dhati kabisa, hakubakiwa na chochote, makandokando yoyote. Akamwambia Mungu, mimi ni takataka yako, mimi ni mjakazi wako. Mungu amefanya mambo ya ajabu kwake. Na ndiyo watoto wapendwa, tunawaombea leo katika safari yenu. Mna safari ndefu ya kupita, mapito mengi, maanguko. Msikubali kuanguka pasipo kuinuka. Inukeni daima, jitupeni, jitupeni katika mikono ya Mungu, katika mikono ya Yesu, mkimwambia Yesu, uniokoe, wewe unaweza, una nguvu, Na unapomwambia hivyo, unamwambia na imani yote, na atakuokoa, atakuinua, atakuondoa katika matope, utatembea naye kama mtoto wake na utafanikiwa. Mwamini Yesu daima katika hali zote. Unapokuwa mdhambi, mwamini Yesu. Unapokuwa mtakatifu kabisa, mwamini Yesu. Unapokuwa katika mhangaiko, mwamini kabisa. Mwambie Yesu, leo mimi na wewe, na naomba Mungu Roho Mtakatifu aniinue daima, kwa Roho wake afanye moto wa upendo kamili wake ndani yangu, niweze kukuamini wewe kwa dhati daima yote, milele yote. Kumwamini kwa dhati, na atafanya mambo makuu na wewe. Usikubali. Yaani nimesema, naomba msikize watoto. Ukiwa mtakatifu wakati ambapo unajiona uko mzuri kabisa, mwamini Yesu kwa dhati kabisa. Mwambie mimi nakuamini kuliko kitu kingine chochote. Ukiwa katika hali ya kuhangaika hangaika, mdhaifu mdhaifu, mara mdhambi, mara mtakatifu, mara kanisani, bado mwamini Yesu, mwambie mimi nakuamini kwa dhati kabisa, ni wewe tu unaweza kuniondoa katika hali hii. Ukiwa mdhambi kabisa, mwamini Yesu katika hali zote, mwambie Yesu nakuamini kuliko chochote, ni wewe tu unaweza kuniondoa katika hii. Mungu Mwenyezi, nakuamini pamoja na udhaifu wangu, pamoja na kwamba naanguka, nakuamini kwa dhati kabisa, ni wewe tu unaweza kuniondoa katika hali hii, na atakuondoa. Anachotafuta ni imani, anachotafuta ni maungamo ya dhati ya ndani kabisa, kwamba unamuungama na kwamba ndani ya nafsi yako hakuna mwingine, ni Mungu tu, ni Yesu tu, na utaona mambo ya ajabu katika safari yako. Ndilo ambalo tunaombea, tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu awasindikize daima, aamshe daima ndani yenu mapendo ya ajabu kwa Mungu, moto wa ajabu wa kumpenda Yesu, wa kumpenda Mungu na kumuungama katika mazingira ya aina yoyote. Ukiwa mtakatifu, unapojisikia uko mcha Mungu sana, mwamini Yesu. Unapojisikia unalegalega sana, rudi kwa Yesu, mwambie ni wewe tunakuamini pamoja na kuhangaika kwangu, na kuamini sana. Unapokuwa mdhambi, umeanguka kwenye matope kabisa, mwamini Yesu, mwambie sasa ndipo napokuamini kuliko muda wote, kwa sababu najua ni wewe tu unaweza kuniondoa na atakuondoa kwenye matope, na atakuinua. Ndilo ambalo tunaombea. Na ninyi wazazi mlioko hapa, naomba mwasindikize watoto wetu katika safari yao ya maisha ambayo ni ndefu sana. Hatujui Mungu ana mpango gani nao. Wasimwache Mungu wakati wote, wasimwache Yesu. Wawe na imani ya dhati kwa Mungu wakati wowote, katika mazingira yoyote, na Mungu atawabeba, atawainua daima, atawapigania daima. Tumsifu Yesu Kristo.